Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, moja kati ya taarifa ambayo ni kubwa na ipo tangu jana inazungumzwa katika vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania ni kuhusu kukamatwa ama kuhojiwa kwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini pale, anaitwa Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la SUGU, ama wengi wanamuita Rais wa Mbeya, jina ambalo lilikataliwa na RC wa pale kwamba acha kujiita we Rais wa Mbeya, Rais wa Mbeya hakuna jina kama hilo, wewe acha mambo yako. Sasa taarifa hii imevuma sana kwa sababu ilisadikika kwamba alikuwa na swala la uchochezi, kwamba alikuwa anawachochea wafanyabiashara wadogo maarufu machinga kuhusiana na vile vitambulisho vya Rais Magufuli. Sasa kufuatia taarifa hiyo kusambaa, tulieleza kwamba hiyo jana mbunge huyu Joseph Mbilinyi wa CHADEMA alikuwa ameitwa na jeshi la polisi na akashikiliwa kwa muda wa masaa kadhaa hivi kabla ile jana jioni kuachiwa. Lakini baada ya taarifa hiyo kusambaa, tayari Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA chenye kimetoa tamko lao kubwa kabisa, nalo hapa na nitakusomea. Taarifa hii ilitolewa mapema hiyo jana Februari 21, 2019. Inaandikwa kama ifuatavyo: kauli ya kulaani mbunge SUGU kushikiliwa kunyimwa dhamana kwa kutimiza majukumu yake. Leo Alhamis, kwa maana jana sasa Februari 21, 2019 saa 1 asubuhi, mjumbe wa kamati ya chama ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi SUGU aliitikia wito wa jeshi la polisi alilopewa jana, kwa maana ya juzi, kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa RPC wa Mbeya na mkuu wa upelelezi makosa ya jinai RCO, wote kwa nyakati tofauti wakimtaka kufika kituo kikuu cha polisi mkoani humo kwa ajili ya mahojiano. Hadi jioni ya jana tulipolazimika kutoa taarifa, jeshi la polisi mkoani Mbeya limeendelea kumshikilia chini ya ulinzi mbunge huyo, na baada ya kwenda naye eneo la Ikuti jijini humo ambapo inadaiwa alitoa maneno ya uchochezi siku ya Jumamosi Februari 16 mwaka huu alipokuwa akijibu malalamiko ya kero mbalimbali za wananchi wa jimboni kwake. Polisi wamemrejesha mbunge Mbilinyi kituo cha polisi na amenyimwa dhamana bila kuwako kwa taarifa yoyote ya kunyimwa haki yake hiyo ya msingi kwa mujibu wa sheria za nchi. CHADEMA kinalaani vikali kitendo cha mbunge kushikiliwa, kuhojiwa sasa na kunyimwa dhamana kwa kuwaahidi wananchi wake kuwa atakwenda kuhojiwa bungeni swala la wamachinga kuzuiwa vitambulisho ambao ni wajibu wake akiwa mwakilishi wa wananchi. Chama kinafuatilia jambo hili kwa ukaribu kupitia kwa mwanasheria wake, kikilitaka jeshi la polisi mkoani Mbeya kumfikisha mbunge huyo mahakamani haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa taratibu za nchi ili apate haki yake ya dhamana. Kwa taarifa tulizo nazo, kwa maana ya CHADEMA sasa, mahojiano yaliyofanyika yalijikita kutaka kujua tafsiri ya maneno aliyotumia mbunge huyo siku hiyo ya Februari 16, ambapo alisikika malalamiko ya wapiga kura wake baada ya kutoa msaada wa saruji, nondo na mabati katika shule ya Ikungi. Aliwaahidi wananchi kuwa atakwenda kuhoji bungeni swala la vitambulisho wanavyouziwa wamachinga kwa bei ya shilingi 20,000 ili kujua msingi wake na kwa nini limeanza kufanya kazi bila kuwashirikisha wadau ili kuwa na uelewa wa pamoja. Mbunge Mbilinyi alitoa majibu hayo baada ya wananchi hususan wafanyabiashara wa ndogo ndogo wanaojihusisha na uuzaji wa mboga kumlalamikia usumbufu wanaopata kwa kulazimishwa na mamlaka za kiserikali mkoani humo kununua vitambulisho vya wafanyabiashara ndogo ndogo kwa bei hiyo wasioweza kuimudu kutokana na udogo wa mitaji, biashara yao na hata mapato wanayoyapata. Walioji mantiki inayotumika kwa kuwapangia wauza mboga mboga wanunue vitambulisho hivyo kwa bei hiyo moja, sawa sawa na wafanyabiashara ndogo ndogo wengine wenye mitaji mikubwa kwa kuwalinganisha na wauza mboga mboga. Sasa hiyo ndo taarifa ambayo CHADEMA ametoa na ilitolewa hiyo jana mapema jioni kabisa Alhamis Februari 21 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa CHADEMA, ndio ambaye alitoa taarifa hii ambayo nimekusomea hapo, ikimhusisha mbunge wa pale Mbeya mjini anaitwa Joseph Mbilinyi. Sasa baada ya CHADEMA kusambaza taarifa hiyo, baadaye kabisa sisi kwa sababu tunafuatilia tulikuja tukagundua kwamba pamoja na hayo yote tayari mbunge huyu Joseph Mbilinyi ameachiwa kwa dhamana, na ni muda mfupi tu mara baada ya kushikiliwa kwa masaa kadhaa kituo cha polisi pale Mbeya. SUGU alishikiliwa na polisi tangu saa 2 asubuhi.
Baada ya kuripoti ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei kwa ajili ya mahojiano. Sasa asubuhi Matei alisema SUGU alitakiwa kufika kituoni hapo kuhojiwa akidaiwa kutoa kauli ya uchochezi, kukashifu mamlaka za serikali alipokuwa akizungumza au ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo jijini Mbeya. Ilipofika saa 9 alasiri alitolewa ofisi ya Matei na kupelekwa shule ya msingi Ikuti anakodaiwa kutoa maneno hayo wakati akizungumza na wananchi alipokuwa akitoa misaada katika shule hiyo, kisha kurejeshwa kituoni. Saa 1 jioni aliachiwa kwa dhamana, kwa maana saa 1 jioni sasa jana, na kutakiwa kuripoti mapema hii leo asubuhi hapo kituoni. Kesi iliyopo kwenye jalada wanasema ni ya uchunguzi. Kwa hiyo tulipotoka makao makuu ya polisi tukaenda Ikuti ambako hatukukaa muda mrefu, maana waliwahoji walimu kama sehemu ya uchunguzi. Niliporudishwa kituoni waliniweka mahabusu kama dakika 10 hivi na kuniachia kwa dhamana, anasema SUGU ambaye pia alipata nafasi ya kuzungumza juu ya swala hilo. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo bwana imetufikia ikitokea huko jijini Mbeya ikimhusisha mbunge SUGU kushikiliwa kwa takriban kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, mpaka saa 1 jioni, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 jioni ya jana ndipo alikuachiwa. Wakati ambapo tunakaribia karibia usiku sasa ambao umetuleta kuamkia leo. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo tumeipata. Niambie nini maoni yako kuhusiana na hilo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment na kubofya ile kengele ya notification.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.